He, Uncle Simeon, mambo vipi?
Yo, yo, yo. Mimi niko salama, mambo iko chonjo.
Aha. Mambo iko salama kabisa.
Karibu nipate natengeneza bunduki hapa kidogo. Hii nimerekebisha.
We nawe wacha pressure zako bwana.
Pressure sina pressure.
Eh?
Mimi ndio nafaa nipee watu pressure.
Ah, mambo yanaendeleaje lakini?
Mambo iko chonjo kabisa.
Naona kumewaka mahali.
Kumewaka, lakini hizo ni za dunia.
Kumewaka moto wenyewe. Lakini ni kawaida, unajua moto ukiwaka mambo kama hayo yakifanyika, mimi sioni kama ni shida, hayo ni mambo ya kawaida yenye tunafaa kuzoea.
Eh. Ama hao watu walikuwa na dili yao, dili ingine kuna kitu imefichwa mahali.
Kama kulikuwa na kitu imefichwa mahali, itafichuka. Unajua mimi huwa naambia watu, hakuna siku ukweli unaweza ukajificha ndani ya giza miaka yote.
Mm. Eh.
No.
Ehe, eh.
Lazima kila kitu chenye ni ukweli kitajulikana wazi.
Mm. Lakini me I'm very dangerous.
Kwanza angalia kwanza kutoka kwako dangerous, nisikilize kwanza nikwambie. Asubuhi mimi umeona ile video yangu yenye nimetengeneza asubuhi.
I'm more than dangerous. Mm.
Nimeambia watu,
Mhm.
maana mimi nilikuwa nimeangalia ile live ya jana.
Eh. Ah.
Kidogo kidogo nikaona message zikianza kuna, sijui mafans wameanza kuandika, ni huyu Simeon, ni huyu Simeon, wengine mara unsubscribe kwa channel yake, fanya nini? Nikaangalia hivi nikaona, this is not right. Mimi nikatengeneza video nikawaambia, nilimsikiliza huyu Dante na alisema vizuri, huyu mtu ambaye amemwambia anampenda ako nje ya nchi.
Mm. Ndio wa. Mm. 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 Mm.
Sasa ndo mimi nikaconcentrate hapo kuwaambia hii ndio fact itaonekana kuwa sio huyu huyu Simeon mwenye tunamjua.
Mm. Mhm. Tunamjua. Eh.
Lakini sasa sikujua kumbe kuna mahali alikuwa amekuja akaongea eti ni yule Simeon DCI mwenye seniordave aliambia kuwa ni fundi wa nguo.
Mm. Sio DCI. Anashona nguo.
Sasa ndio mafans wakachukulia hapo, na unajua mtu asipofikiria mara mbili mbili nini kinaendelea, watu wakaanza kutibua maneno.
Mm. Mm.
Na unajua hii Kenya yetu, Kenya huwa mambo ile rumors inatembea haraka kuliko hata ukweli.
Eh. Eh. Ruma unaona.
So mimi nikaangalia nikaona hii mambo mpaka niweze kukuja na wewe tuweze kuzungumza.
Eh. Mm. Mm.
Kwa sababu kikweli mimi nimeweza kuangalia watu wote DMK venye wameongea na wengine na wengine.
Mm. Mm. Mhm.
Nimeona ile kitu yenye iko.
Mhm.
Vile nimemsikiliza DMK vizuri na kuna ukweli ambaye ameongea hapo.
Mhm. Mhm.
Yeye amesema aliongea na Dante.
Mhm.
Akamuulizia ni vipi,
Yeye aliongea naye kwa simu.
akamuulizia ni vipi hizi allegations zenye ziko hapa.
Mhm.
Dante akamwambia kiukweli hiyo mambo nimeongea tu, si mambo yenye yalikuwa.
Mhm. Mm. Mm.
Nimeongea kuwekelea eti ameniambia ananipenda kwa sababu huyo jamaa ananitusi.
Mhm. Mhm.
Alinitusi, nafikiri ni ile wakati walienda kuokoa ile mission ya mamake Mzee Fred.
Mhm. Na mimi ndio nimetusi kweli. Nataka uongee alafu mimi pia niongee ile point yangu, si ndio?
Ni sawa, ndio sasa tunajaribu kuangalizia tuone hii shida iko wapi na shida ilianzia wapi.
Mhm. Mhm. Sasa ni perfume mondi. Mhm.
Hakuna mwenye kwani unaenda kukatia ufunika hizo vitu.
Mhm.
Sasa aliposema hapo, kisha na maana ni ulimtusi ukamwambia sijui amepeleka mapengo huko, sijui something, kuna kitu chenye uliongea na ulitusi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa mimi nikawa naangalia hivi, nikaona ile kitu yenye iko.
Mhm. Mhm.
Manake mimi huwa naambia watu siku kila wakati, sisi sote tunategemeana.
Mhm. Mhm.
Wewe unanihitaji, mimi ninakuhitaji, sisi tunahitaji huyu anatuangalia, na sisi sote tunahitaji seniordave, seniordave anatuhitaji, yani tunategemeana for survival.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Hakuna kitu mbaya kama kuanza kujenga ukuta katikati yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nianze kukuona wewe ni mbaya kwa sababu ulifanya hivi na hivi, wewe unione mimi ni mbaya, yani tuanze kucreate that enmity, si vizuri.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
That is why nimekuja hapa tuweze kuongea, tuangalilie ile shida yenye ilikuwa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wewe ulifanya wapi kosa vile Dante ameweza kusema.
Mm. Mhm.
Na kama kiukweli yeye chenye kilimkasirisha ni matusi yenye ulimtusi, haina shida.
Mm. Mm. Mm.
Hata sisi sote tunajua wewe unatokana na pumbavu, hiyo ni matusi yako.
Mhm. Eh, yeah, hiyo ni kama that's my favorite word.
Na mengine yenye unasoma, na mengine yenye unasoma ile kitabu yako ya matusi.
Eh. Hata hiyo kitabu nilinunua, zimeandikwa hapo tayari.
Ndio sasa nakwambia
Kuna rafiki yangu anatoka nini? Huyu jamaa anatokanga Fly Emirates. There's a day aliniletea hiyo matusi. Sasa hiyo book kitabu nikisoma na ile lugha ya Fly Emirates nageuza na Kiswahili.
Ndio manake nilikuwa naona Dante huyu jamaa anaitwa DMK kitu kama hiyo, akisema ya ukweli, huyu jamaa ni kweli, kama anasema alisomea matusi na aliyasoma kweli. Sasa nikawa naona kama kweli ulitusi huyu jamaa mpaka akakasirika ndiye akakuja hivi, basi itakuwa ni vizuri tuangalie shida ilikuwa ni wapi. Kama kweli ulimtusi, uweze kusema na ni kweli, kama nimekutusi hivi ukakasirika, nisamee.
Okay.
Na yeye pia upande wake tuangalie, maana yeye pia alikosea.
Aha.
Tumwambie yeye pia lile kosa ambalo alilifanya, na yeye aombe msamaha, tuweze kusonga mbele. Na usonge hivi kamera isije ikakufa.
Sasa umeongea yako, mimi pia nataka kuongea yangu.
Yes. Ya ongea, unajua katika tunapotafuta suluhisho lazima niongee, uongee wewe na mwingine aongee, tuweze kupata majibu.
Mafans pia wataongea yao. Aha. Sasa kila mtu ataongea yake. Sasa mimi nasema hivi. Sasa hii nimesha kunywa maji. Nadhani wale walikuwa live mliona nimekunywa maji 20 liters na ikabaki tu 2 liters. Nimekunywa na nikamaliza hiyo maji.
Na usikunywe maji ya chai ya kukuja kutusiana. Kwanza tunataka tupate suluhisho ya hiki ambacho kinaendelea.
Sasa suluhisho ilikuwa hivi. Hilo
Ama kwanza kabla hujaleta suluhisho, shida ilitokea wapi?
shida ni ya kwamba wakati Fred Ndolo, pastor, yule polisi na Tega na yule nani, this Dante Sina Dave na wale vijana wawili wachawi na wale vijana wawili wa chai.
Ile wakati walitoka Nairobi.
Sisi tulikuwa live, sisi kwa toka tulikuwa tunaona ile. Na wewe haukuwa hilo siku. Mimi nilienda kazi mahali na usiku. Sasa mambo ikaenda hivi. Watu walikuwa na comment pale. Kila mtu alikuwa anaambia Ndolo, Ndolo. Ndolo akasema mimi nitamaliza huyu, nitamaliza huyu. Sasa watu wakamwambia si umalize, si wewe unaongea na bila matendo. Unaongea maliza.
Maliza.
Sasa ule kijana amekuja na nguvu, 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 Devu, wakina Devu, wakina Devu, wakina Ndolo, wakina Pastor Joshua, wakina yule mwingine, wameanza kutoa vitu nje. Wakina nani, wakina Fred wameanza kutoa vitu nje.
Vitu nje.
Sasa hawa wanapush tu Ndolo. Fanya matendo wewe unaongea bila matendo, ongea bila matendo. Na sasa hizo watu wanaongea, watu wanaongea. Sasa Devu amekuja pale kwa maana yake Devu pia amesema amebaki tu strike moja ili
Ni mafans walikuwa wanamwambia ufanya vitendo.
Hadi Dante. Sasa mambo ilikuwa hivi sasa. Sasa si mafans hao wakina walikuwa na Ndolo pale walikuwa wanaambia fanya tendo tena, wacha kuongea tufanye matendo. Ongea na utende. Ndolo akasema mimi nataka nikifanya msimame na mimi, msiniache.
Yeah.
Hadi kila mtu akakubali. Usiniache.
Msiniache, msimame na mimi.
Msiniache. Manake kusema kweli nikiangalia venye Ndolo alifanya hii kazi, alifanya kwa utaratibu na alifanya kwa heshima.
Ni sawa, Ndolo alifanya kazi hapo, tuliamini, kila mtu aliona.
Sasa kutoka hapo Ndolo amekasirika. Ameshika pastor pia alikuwa hapo. Pastor anamwambia huku Ndolo amehusika hivi. Sasa ule jamaa venye alifanya hivi, Ndolo akadhani amekufa. Ndio Dave akakuja mbele ya kamera ili azibe ile mwili isionekane kwa YouTube. Ya kwamba YouTube atampea strike, maana yake amebaki na strike moja. Maana yake amebaki na strike moja tu apewe kuwe shida na YouTube channel yake. So mambo ikienda hivyo. Sasa wakati tuliona huyu jamaa amekufa, hata mimi nilijua amekufa, hadi nikatoa. Mimi unajua mimi am very faster. Siangalii tuli. Kitu ikifanyika tu mali nimeshatoa. Sasa yule jamaa amelala hivi. Tukadhani sisi amekufa. Dave alishtuka. Dante alishtuka. Pastor Joshua alishtuka. Ndolo alishtuka. Fred alishtuka. Na huyu polisi walishtuka, eh? Wakakimbia, wametoka nje. Mimi sasa hapo ndio vita ilianza.
Nakumbuka.
Hapo mafans waliingilia. Ni kama hawakuona huyu Dante angeona comments ya fans, hata angeama Kenya. Angeama. Watu walimtusi.
Oi.
Sasa ile yangu ile kitu ambayo inatokea, ile yangu mimi nikaenda nikarecord. Sasa akiwatch hivi anaangalia na anatetemeka.
Anaona.
Na ile mafans yale ile matusi.
Oh. So nimekumbuka hiyo.
Mafans walitusi kwa kuandika, wewe ukatengeneza video ukamuongelelea.
Kwa kuandika video nikamuongelelea vizuri.
Okay.
Sasa kitu ambayo niliingia kwa roho yangu hadi nimesikia nikaumwa na kichwa. Wanaambia Ndolo, wewe nani amekwambia uwe? Wewe si nilikwambia hivi. Ndolo pia anatetemeka. Sasa nyinyi jameni, mnaniambia nifanye kitu na sasa mnaniruka.
Mnanigeuka.
Mnanielewa, mnanigeuka. Sasa hiyo ndiyo imepusa na fans wana kwanza aliongea, huyu Dante alitusiwa.
Nakuelewa.
Alitusiwa, hata Dave alitusiwa. Mbaya. Mbaya, mbaya, alitusiwa mbaya.
Nakumbuka hiyo.
Sasa kutokea hapo Ndolo akasema dakika kidogo Dave amesema amepigiwa simu na OCS wa Nairobi. Dave akasema mama sema mimi na Makenya Ndolo wewe utafungwa peke yako. Dante huku, wewe Ndolo wewe unajifanya huku na nguvu, hakuna kitu ni na huyu kitu na kitu nime
Nakumbuka yeye penye walianza kurushiana ni wewe ni wewe, wakaanza kubishana.
watu wanasema wewe ndo Dante wacha kelele, hakuna kitu umesaidia. Lakini nini nini watu wanamwambia hivyo.
Ni sawa. Hiyo tuko sawa. So ni sawa, nimekuelewa.
Sasa wacha nikuelezee.
Sasa ile kitu tulikuwa tunataka ushatupatia. Ni wakati mafans walitusi, wewe pia ulitengeneza video ukaweka.
Mimi si kumtusi kwa comment.
Na hiyo video ndio ilileta shida, si ni kweli?
Mimi nilisema Dave asiposti video kama kusema kweli huyu jamaa alikufa, asiposti video. Na watu manimbi, I'm the first person nikamwambia Ndolo, don't kill that person, msimuue. Muache. Tokeni, umefanya mama, umepata mama wa Fred, nyinyi tokeni. Mwenye alibaki na Ndolo alikuwa Fred. Huyu Fred DCI. Even though Dave, najua Dave alikuwa anatetea, anajitetea juu hiyo ni channel yake.
Lakini ni sawa.
Yeye ndiye alishikwa, yeye ndiye alifungwa wa kwanza.
Ni sawa, hapo tumemaliza na tumekuelewa. So ile shida mahali ilianzia ni hapa kwa hii video yako.
Ilianza kwa hii video yangu, maana nilienda pale nikakaa chini. Unajua venye nakaanga.
Ukakaa.
Nika describe huyu jamaa.
Ukawa umefungua kile kitabu yako.
Nimefungua ile kitabu yangu, nikasema vizuri. Na nimesema kitu, mimi najua mimi nasema kitu fact. Siongei tatu naongea kitu uongo. Hata mimi nikisema hapa nimeweza kudescribe, nasema ile kitu venye huko kamili. Nasema venye huko kamili. Ukiona nimedescribe mtu, nimesema venye yako kamili. Na ni venye nimesema hivyo, nikienda kule kwa kitabu yangu, napata iko hivyo tayari, iko hivyo kamili. Sasa kitu iliuma huyu jamaa.
Yeah.
Hadi akakuja jana, instead akuja aseme Simon Ojwang, Simeon, wacha kunitusi. Instead akuja aseme hivyo, yeye anasema namtongoza.
Ni sawa, sasa tuseme hivi. Sasa tushaelewa shida mahali ilitokea ni kwa matusi. Sasa kama shida ilitokea kwa matusi, kwanza nataka tukubaliane kitu moja hapa, Uncle Simeon.
Yeah.
Kama huyu jamaa alikasirika na matusi kweli, ina maana alikuona kuna vile umemkosea.
Aliona venye nilimkosea.
Ndio nataka kwanza tufanye hapo. Maana siwezi nikakuja hapa nikasema, oh, Uncle Simeon amefanya hivi na hivi, na kama hilo kitu sijafiri kama umeniambia vibaya. Ina maana huyu jamaa kuna vile alifiri kuwa umemkosea.
Usishike hapo.
Alafu kwa upande mwingine, huyu jamaa na yeye ndiye kamupelekea yeye kuenda kutengeneza na yeye live. Sasa akaangalia akapiga mahesabu vizuri, huyu Simeon ameniingilia, anaumwa ndani ya moyo.
Alikuwa naumwa, anasema lazima niseme toke.
Nitamfanyaje huyu Simeon ili niweze kumwalipia na yeye?
Ili mharibie.
Akaona njia mzuri ya kukucha ni kutafuta maneno ya uongo akuwekee wewe.
Na hiyo hiyo mapengo, mimi ndo nasema.
Ni sawa hiyo hiyo mapengo endi akasema sasa huyu mwenye anaitwa Simeon ametamani mapengo yake.
Nilitamani mapengo yake. Na hiyo mapengo unajua ilitolewa na pliers.
Ni sawa, haina shida hata kama ni sawa, tutulie kwanza.
Mimi nitamtumia huyu jamaa kwa ngole.
Hata kama ilitolewa na price, hata kama na nyundo, lakini iko ndani yake.
Iko ndani yake. Na sasa mbona anakasirika kama iko ndani yake?
Sasa hiyo achana nayo. Sasa kama iko ndani yake, ile kitu yenye mimi ninaona ni makosa. Kwanza kwako wewe ulimtusi kweli na ulimdescribe na ile maumbile yake na ilimuuma kwa sababu ni kweli ako na pengo. Unaona?
Kubwa.
Sasa ni sawa, lakini ile kitu yenye nataka unielewe saa hii.
Kama barabara ya kwenda nini?
Sitaki saa hii tuambiwe tena tumekuja hapa kutusiana. Mimi ile kitu yenye nimekuja hapa nikuambie, kama itawezekana na wewe utaona kweli by so doing ile ya kumwambia mpaka akaanza akafeel vibaya kuwa yeye Ako na mapengo, sijui umesema kama barabara ya kwenda wapi, Ya kwenda Jericho, vi unasema ni vibaya.
Ukaenda Jericho.
Wewe utamwambia Dante, kama hili ndio nilisema likakukasirisha, naomba msamaha, ili tuweze kumwadresi pia Dante aweze kuangalia na yeye pia aone ule uzito wa kile kitu chenye alifanya. Manake yeye pia kile kitu chenye alifanya, number one, kitaleta mgawanyiko kati ya mafans wa Senior Dave. Vile nimeangalia katika hizo comments zote, maana angekuja na yeye aseme ile kitu yenye imenikasirisha kwa Simeon ni yale matusi ambayo alinitusi. Unaona, angeweza kuenda kusema eti sasa huyu Simeon amenikatia, yaani amenitongoza, na huyu Simeon ni mwanaume kama mimi na amenitongoza. Urongo. Basi angekuja tuambie ile kitu yenye iko ukweli, huyu Simeon amenitusi, nikaona ni vibaya. Basi tungesimama na yeye, tukuje tukwambie hiyo kitabu yako ya matusi kafunge. Unanielewa? Sasa yeye pia ako na makosa. Maana akumbuke hapa kwa hii channel watu ni wote wanatuangalia, hata wazazi wetu, mabibi zetu, mauncle na nini. Halafu wakuje waone hapa eti kama wewe hivi unaambiwa wewe umekatia mwanaume wenzako. Sio kitu pia itakaa ni
It was very unfortunate. That's why I'm telling you I might arrest this guy. I might arrest him.
Unajua, kabla hatujaenda hapo kwa kusema eti you are going to arrest this guy. Kwanza mimi ile kitu yenye ninapenda, sipendi tukiwa na magombano na mambo ya uhasama hapa na pale. Manake nimeshatangulia kukuambia sisi sote, mimi ninakuhitaji, unanihitaji, tunahitaji huyo mwingine na mwingine.
Wewe Unajua hakuna kitu mbaya kuongelelea kitu na una evidence. Unajua unaweza funga mtu maisha.
Ni kweli,
Ni mimi nimeongea na niko na evidence.
lakini yeye pia atasema unajua
Saa hii tukienda court, apeleke court. Aseme kijana huna mapengo. Hebu fanya meno yako hivi na jaji anaona meno yake hiyo mapengo yake.
ni kweli ako nayo,
Pale nikasema tena, ako na mapengo kama barabara ya kwenda Jerusalem. Atauliza pale court. We jamaa, hauna mapengo kama barabara ya kwenda Jerusalem?
Lakini ataambiwa hiyo mapengo si barabara ya kwenda Jerusalem jameni.
Uko naye.
Hiyo mapengo si njia ya kwenda Jerusalem kiukweli hata wewe. Uncle Simeon. Ndio manake nimekwambia hata wewe mtu akuje, nisikilize kwanza Uncle Simeon. Mtu akuje akudescribe wewe, akudescribe kulingana na ile udhaifu uko nayo kwa mwili wako, hautasikia vizuri.
Yeah.
Yes, Uncle Simeon, hata mimi mwenyewe ukuja unidescribe na ile upungufu wa maumbile ambayo niko nayo, sitasikia vizuri.
Lakini Lakini unajua yeye yake ni it was so much dangerous than mine.
Tusianze kuangalia kuwa ni ya nani iko na uzito kuliko ya mwingine.
Yake ni na uzito, manake mimi niliambia facts. This guy was alikuwa na kiherehere wakati walienda mission pale.
Ni sawa despite kuwa na kiherehere na si eti ninamtetea, ninataka kuleta hiyo sense ili uweze kuiona ile kosa ambalo ulifanya wewe, na yeye aweze kuona kosa yake.
Haje.
Sasa hii yenye nimeongeza,
Unajua huyu jamaa niliambia kitu simple, wewe ndiye nielewi. Niliambia kitu simple.
lakini sasa wewe umwambie eti meno yake haina imetengeneza barabara ya kwenda Jerusalemu. Kwani hapa kwa meno na kwenda kwa mdomo barabara ya kwenda Jerusalemu iko wapi?
Sasa so hii ni kubwa. Mtu akitoa meno sita huku ya juu.
Sasa inatengeneza barabara ya kwenda Jerusalemu.
Ni kubwa kama barabara ya kwenda Jerusalem.
Wewe unajua Jerusalemu ni wapi?
Ah, Jerusalem si huko huko karibu na Egypt.
Ni sawa, lakini hiyo meno haiendi Jerusalemu nawe.
Okay.
Ona kwanza kama unataka, unajua katika hao watu waweze kupatana, lazima mtu aweze kuelewa kile kitu chenye alifanya ambacho si mzuri.
Sasa mimi kitu naweza sema.
Ukishaelewa ndio unaweza ukapata ile opportunity ya kusema ndugu yangu naomba msamaha. Ukishasema naomba msamaha na yeye tumwambie aweze kuomba pia msamaha. Nafikiri hii mambo udogo utaendelea kama kawaida kuliko mambo ya fitina na matusi, haitatusaidia.
Unajua hata huyu jamaa sina namba yake. Niliomba Wambo namba yake ambao kuna tumani. Wambo alisema Elvis hakunayo. So mimi kitu nikasirisha mbaya sana kuita, unajua kulala na mwanaume zako hiyo ni gay.
Ni sawa, ni vibaya.
Sasa wasichana wameishi. Kwani wewe unaniona? Si mimi niko na wife.
Uko na wife najua, hata mtoto ndio huyo amekuja mpaka hapa.
Si ndio? Hata sio wife peke yake. Niko na wives.
Ni kweli hiyo, I can confirm manake mimi I know them. Sasa ile kitu yenye iko, wewe ni mwanaume, uko na wives na kid amekuja mpaka hapa, sijui kama ameweza kuonekana kwa kamera.
Eh.
Amekuja mpaka hapa.
That's my step kid.
Wewe ni mtu mwenye uko na familia yako.
Eh. Eh.
So Dante alifanya vibaya kukuwekelelea mambo kama hayo.
Mm.
That is why nimesha kuambia angekuja aseme huyu Simeon nimekasirika na yeye kwa sababu ya hiki kile kitu chenye kiko ni ukweli.
So, Mm.
Tungeweza kusema Simeon umefanya vibaya na yeye ako right kwa sababu hajakuwekelelea makosa mengine.
Mm. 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 Mm.
Yeye sasa akaleta mzigo mwingine akakutwika kwa mabega yako ambayo mzigo si wako.
Sasa unadhani mimi nitamwacha hivyo hivyo? Wewe according to you, maana mimi kusamea mtu ni ngumu sana. Unaona kama nitamwacha tu hivyo hivyo ama unaniona kama unataka tu hii nimwache hivyo iende ama unaona aje?
Kivyangu and according to me, mimi Amanya.
Mm. Mm. Ama nimtumie, naweza mtumia Duengo kwa Wangole.
Mimi Amanya, sikiliza basi nikuambie. Sikiliza basi nikuambie my view mimi kama Amanya.
Mm.
My view ni nakuambia hivi.
Mm.
Wewe msameheane.
Mm.
Maana sisi sote vile nimesha kuisha kukuambia tunahitajiana.
Mm.
Wewe msamehe ndugu yako, mwambie ni sawa ulioniambia, manake ameshasema yeye mwenyewe hayakuwa ni ukweli.
Mm. Mm.
Mwambie mimi nishakusamehe.
Mm.
Na yeye akuombe msamaha.
Na
Na wewe ukishamwambia mimi kama matusi ndio yalikuwasilisha, naomba msamaha.
Sasa yeye ndiye aombe msamaha kwanza, nitamuomba.
We, hii sasa story mnanipeleka mbali.
Yeye. Unajua kwa sababu mimi nimesema kitu real na wewe yeye amesema kitu wrong. Sasa yeye aombe msamaha before nimuombe.
Sasa wewe unataka yeye atangulie kuomba msamaha.
Eh, akuje pale live aseme bla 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 bla, nilikukosanisha na bla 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 some of your fans. Na najua mafans walikasirika haraka hawa.
Sasa unajua ukianza kuhitaji eti lazima yeye akuja kuombe msamaha kwanza, sioni kama itakuwa jambo mzuri.
Let me just I want to talk.
No.
This is a police officer.
Tumalize kwanza. Na tunamaliza saa hii.
This police officer ananingoja Nairobi.
Tunamaliza saa hii. Tunamaliza sasa hivi. Sasa wewe kama unadai yeye ni lazima akuje mwanzo akuombe msamaha, mimi kwangu hili swala litakuwa ni ngumu.
Mhm.
Ama litahitaji muda tuwe tumeongea na Senior Dave, maana kweli kabisa hata mimi sina namba ya Dante.
Mm. Mm.
Tumeongea na Senior Dave, aongee na Dante atuput online, tuzungumze na Dante.
Mm. Mm. Mm.
Tukishazungumza na yeye ndio tuweze kuafikiana kama ataomba yeye msamaha kwanza ama wewe utaomba.
Mm. Mm.
Lakini mimi kivyangu kama Amanya, kile chenye kilikuwa kimeniletea hapa ni kukuambia wewe umuombe msamaha, maana kweli vile amesha describe ulimtusi ndio ilimkasirisha. Wewe kusema tu just kusema eti kama matusi yangu ndio ilikukasirisha, naomba msamaha.
Ai, ai, ai. Wewe usaona KDF ama DC anakuja, ah, please forgive me. Ah.
No, unajua hii tunakileta kiwanadamu na kile kiungo bana. Sisi ni watu wa Mungu.
Okay, hii maneno tumemaliza.
Hatustahili kuweka chuki huko.
Tumemaliza hivi. Tutaongea na Senior Dave. Aweke huyu jamaa live au msamaha live. Mimi nitamuomba kwa message. Hiyo maneno tumemaliza.
Haina shida. Lakini sio tutaomba kwa message peke yake. Utatengeneza video vile ulitengeneza.
Na video nayo siwezi. Kama natengeneza video, mafans wote watengeneze video.
Ulitengeneza video, mafans waliandika message. Utatengeneza video na mafans waandike message.